Uhuru Kenyatta today was called in to mediate the fight between Tash Gitau and Pastor Kanyari. My guy, the drama continues after Betty Bayo's death. Ile pesa Uhuru walitoa, ile pesa Ruto walitoa, ile pesa Kindiki alitoa, inaleta shida kubwa tena zaidi, because hapa kuna vita ya wanaume wawili ambao wanapigania watoto. Ni story isiyo ya kawaida kwa kuwa Betty Bayo kwa maisha yake alikuwa ameolewa mara mbili. Alifanya tendo na wanaume wawili ambao wanajulikana kila mahali. Mmoja akafanikiwa akawazaa watoto wawili. Mwingine akafanya kuntu kinte, akakimbia US, UK, everywhere. But alishindwa. Kila risasi ambayo alikuwa anarusha ilikuwa empty. Ilikuwa ina sound potof, potof. Lakini za Kanyari zilikuwa tua, tua, tua. You know, that story becomes even quite controversial. My good name is Tony, and today it's on November 25, Tuesday, saa 3 na dakika 20 as we are recording this particular episode. My people, mambo ni mengi. Ikifikia mahali Uhuru Kenyatta is called in to mediate this particular story. Ni story ambayo hata imeshinda wazee, but hawajapelekewa wakashindwa. Sasa mbona ukimbie kwa Uhuru Kenyatta? Mbona? Kumbuka, it is not Kanyari who rushed, it is not Tash Gitau, but the family of Betty Bayo. Waliona moto, wakaona madrama drama ni kaa haziishi. So ikawabidi wakimbie kwa mzee Uhuru Kenyatta to ask, mzee, how are you going to help us in this particular situation? Mke akikufa alikuwa kwenye uhusiano na mabwana wawili. Mmoja hakufanikiwa kupata watoto, mmoja akafanikiwa akapata watoto wawili. Ule wa kwanza alikuwa kwenye maisha ya watoto, aliweza kuwalipia hadi school fees, aliweza kuwalipia kila kitu. Lakini huyu wa pili akaingia kulijaza lile pengo, akakuwa bwana mlezi, akachukua lile jukumu la kukuwa baba mzazi. Ingawa hakufanikiwa kuwazaa watoto walio wake, lakini aliweza kuwalea wanae kwa mapenzi, akijua hawa watoto ni wa ule bwana na muonanga akikuja kulipa school fees. Lakini sasa hivi tutafanya nini bwana? Wanakijiji waliweza kushangazwa na hili story sana, wakafoka wakajiuliza, imekuwaje Betty Bayo alikuwa na mabwana wawili tajika? Alipenda mapenzi ama penzi lilimpenda sana? Kifo chake kilichofanya uchunguzi sana kilikuwa kimejaa taswira zenye uongo. Wengi wakaambiwa ni leukemia, kansa ya damu. Wengine wakasema aligongwa na chupa kwenye utosi wake, akapata kitu tunaita internal bleeding hadi kufa kwake. Ni story ambayo iliweza kuwashangaza watu wengi, ila hadi wa leo hatujaipata jibu. Lakini sisi ni nani? Sisi tunaendelea kuchimbua, kuchimbua. Lazima tuweze kujua ukweli, ingawa wanajaribu sana kulificha. Mi najua kitu moja, haki ya Betty Bayo itakuja kupatikana. Ambaye walichangia kwenye kifo cha Betty Bayo tutakuja kuwaanika waziwazi. So ndio maana tumejitolea kabumbu, tukaamua liwe liwalo, kuwe jua ama mvua, kuwe kiangazi ama marika, it doesn't matter. We are going to find The culpable culprits in the death of Betty Bayo. Wasanii wa Kenya, nawaomba tuache drama, tuache kufunikia ukweli. Wengi wenu mnajua ukweli lakini hamtaki kuliongelea. Kwa nini hamtaki kuliongelea hili jambo? Kwa kuwa nyinyi mnajua ni nani alikuwa kwenye mguu wa kwanza, mkono wa kwanza kwenye hili jambo. Basi watu wangu, naweza kuipiga ukomo kwenye hili story, kwa kuwa watu wengi wanasema lina affect wale watoto wamekuwa affected sana. But nataka kuwaambia hivi, ni jukumu letu sisi wanadamu kulinda wale wengine, tusiumizane. Na muangalia hivi ule msanii, nasema msanii mzuri, wacha tumlinde akiwa uhai, tusiweze kuleta mabilioni ya fedha wakati amekufa. Ya nini? Mali ambao mnayatoa wakati ambao wasanii ama watu tajika wamekufa haisaidii. Mungeliyatoa akiwa uhai, labda angekaa kaa. Who knows? You never knows. History will judge us. What did you do after Betty Bayo died? Did you cry for it or did you cry for justice? What are you crying for? Wengi wenu mnasema tuizike hii story. Ni vizuri tutaizika, lakini jiulize kama lingefanyika kwenye familia ya kwako, ungeharakisha kulizika? We don't judge, we listen, we don't judge. Nyinyi munaisema hivyo mara kwa mara, but mi nitakuja kuwaambia hivi, keep on judging because judging is the only way. You have to find answers. Tunapenda kufunikia vidonda, tusivunike vidonda tena, tuweze kuzikatakata. Unatoa machozi mbaya, unaweka dawa, kidonda kinapona vizuri. That's what we should do. Unapoficha kidonda, siku moja kitaweza kuja kijifunikie kwenye nguo za kwako ukiwa mahali in public. Ufinywe mahali kifunuke, upige nduru, watu waione kidonda. Tunajaribu kufunikia ukweli, ukweli siku moja haufunikiwi, ukweli utakuja kujulikana. Uhuru Kenyatta, they have called for you. It is your decision not to get into the wrangles of any family. You are a political leader. Don't intervene in this particular situation. Let them seek the aid of professional. Watu waende therapy. Uhuru hawatawasaidia kwenye hii situation. Mnamchokesha bure.